Na itagharimu serikali shilingi bilioni 37.3 kurekebisha barabara zilizoharibiwa na mvua kubwa iliyoshuhudiwa humu nchini miezi miwili iliyopita. Kulingana na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen, serikali itaanza na kukarabati barabara zilizoko katika maeneo ya Lamu, Garissa na Tana River ili kuhakikisha kwamba uchukuzi wa watu na bidhaa unaendelea. Murkomen amesema barabara za mashinani zilizoko chini ya KeRRA ndizo zilizoathirika pakubwa na zinahitaji shilingi bilioni 18.5 ili kurekebishwa.
Ndivyo hali ilivyo katika baadhi ya barabara jijini, mijini na hata vitongojini, wananchi wakitaabika kusafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine. Hii ni baada ya mafuriko yaliyoshuhudiwa mwisho wa mwaka jana na miezi miwili iliyopita, barabara zikiwa miongoni mwa miundo msingi iliyoharibiwa kwa kiwango kikubwa. Hali ambayo sasa Wizara ya Uchukuzi inasema itagharimu serikali shilingi bilioni 37 kurekebisha.
The report indicates that the Kenya Rural Roads Authority for our rural roads has estimation of an 18.5 billion damage of roads and bridges. Kenya National Highway Authority has an estimation of 9.7 billion, and the Kenya Urban Roads Authority has an estimation of 9.1 billion shillings. As I said, the totaling to 37.3 billion shillings.
Waziri Murkomen aliyezungumza alipokutana na wakurugenzi wa idara za ujenzi wa barabara nchini kutathmini hali ya barabara nchini, amesema barabara za mashinani chini ya KeRRA ndizo zilizoathirika zaidi ikilinganishwa na barabara kuu chini ya KeNHA na zile za mijini chini ya KURA.
The restoration of the damaged infrastructure has begun, even in the absence of a budgetary allocation. The construction has begun using the meager resources that were intended for the annual maintenance of the roads. And we have started with the most critical roads.
Waziri akisema ujenzi wa barabara ya Garsen kuelekea Lamu imeanza kujengwa katika eneo la Gamba baada ya kuharibiwa na kutatiza usafiri, huku barabara ya Garissa kuelekea Tana River katika eneo la Madogo pia ikishughulikiwa. Murkomen akionya wale waliokita kambi kando kando ya barabara.
Last year I gave directive that all KeNHA roads people must vacate the road reserve, and we request the county governments not to give licenses to traders that are trading illegally along these very important roads.
Murkomen pia amegusia changamoto ya kukosa bajeti ya kutosha, akisema kuwa licha ya kuwa na madeni ya shilingi bilioni 165, serikali imewapa mgao wa shilingi bilioni 43 pekee. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.